2022 imeanza mapema. Ruto sasa akisukumwa zaidi na sio tu na wabunge wa Jubilee wanaoegemea upande wa Rais Kenyatta na wa ODM, bali hata mawaziri wamejitokeza.
Kuna wale wanasema Matiang'i amechukua kazi ya mtu fulani. Matiang'i hajachukua kazi ya mtu fulani. Matiang'i anafanya kazi jukumu lile amepewa na rais kulingana na nguvu zake kikatiba. Na mumeona tangu NDICC itengenezwe, kazi imetekelezwa.
Kikatiba mawaziri hawaruhusiwi kuingilia siasa, lakini sasa mawaziri kadhaa akiwemo waziri wa afya Mutahi Kagwe, Keriako Tobiko wa mazingira na Fred Matiang'i wa usalama wa ndani wameonekana kumuingilia naibu wa rais William Ruto.
Watu wanafikiria ukiendelea kusema ati huyu mtu si mtu ni mnyama, ukisema huyu ni simba, unaangalia Mutahi Kagwe unasema huyo sio Mutahi Kagwe, huyo ni Matiang'i. Na unaendelea unasema kila siku huyu ni Matiang'i. Wewe unafikiri siku moja Mutahi Kagwe atakuwa Matiang'i? Hata ukizungumza miaka 1000, mimi nitakuwa Matiang'i kweli? Nitakuwa Matiang'i kweli jameni?
Kwa mara nyingine, Tobiko akiwa katika kaunti ya Narok alimvamia seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akisema kuwa atafurushwa makazi yake ya Embobut kwa kuwa ni sehemu ya msitu, ishara kwamba kambi ya Ruto imevamiwa.
Kuna huyu jamaa anaitwa Murkomen. Wakati ya Mau, si mnakumbuka? Wakati ya Mau Murkomen ndio ati ndio yeye ndiye ndume zaidi, ameenda mpaka Masai Mau. Sema watu hawatoki. Si walitoka? Si walitoka? Yeye mwenyewe anaishi kwa msitu. Yeye yako wapi? Umesikia Embobut? Tulitoa watu, yeye anasema watu warudi. Yeye na baba yake wanaishi wapi? Na Senator Murkomen, wewe anza kufunga nini? Anza kufunga virago uende, maana msitu sio wako.
Kipchumba Murkomen kupitia ukurasa wake wa Twitter amemjibu Tobiko nikinukuu, Tobiko hakuchangia lolote katika muungano wa Ruto. Katika vituo vya kupigia kura vya Ilpolosat na Mashuri, NASA ilishinda. Hakuna mtu anakujua kijijini na huwa unazuru wakati wa mazishi. Katika eneo la Embobut, Rais Kenyatta alipata kura zote na huwezi mtetea kuniliko. Mwisho wa nukuu. Joash Onsare, TV47.